TV imeua familia nyingi. TV imebomoa ndoa nyingi. TV imefanya watu wengi wawe kwenye namna ambazo zinakuwa na majuto sana siku zijazo. Sasa leo nizungumzie madhara ya kuacha familia yako nyumbani au mkeo anaangalia TV akiwa nyumbani. Leo nataka nizungumze madhara machache ambayo yanatokana na familia au mke kubaki kuangalia TV nyumbani. Jambo la kwanza ambalo ndilo linakuwa ni madhara makubwa, kwanza ufahamu, kwa sehemu kubwa TV huwa inachochea zinaa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao mambo yanayoeleweka kwenye jamii sasa ni zinaa, na ndio maana utakuta hata wasanii wa Bongo Flava aina ya nyimbo wanazoimba wanakuwa wanaimba nyimbo ambazo zinachochea zinaa, na mwanamuziki akiimba nyimbo ambayo haichochei zinaa, basi hiyo nyimbo hawezi kuuza. Halikadhalika pia wanaoandaa maudhui ya tamthilia nao ili waweze kuuza sana, kwanza wanazungumzia zinaa. Kwa hiyo madhara yatokanayo na mkeo au familia yako kuangalia TV nyumbani. We baba, unapokuwa umetoka upo kazini, unaacha watoto wako nyumbani wanaangalia TV. Kwanza ufahamu jambo la kwanza kwamba TV ni mshauri. Kwa hiyo unapokuwa unaondoka umeacha nyumbani TV, maana yake unakuwa umeacha mshauri ili aweze kumshauri mkeo, aweze kuishauri familia yako. Sasa mashauri ambayo atakuwa anaendelea hapo nyumbani kwa sehemu kubwa ni haya, kwamba atakuwa anajifunza kuchepuka au kutoka nje ya ndoa. Yaani kama una mke yuko nyumbani anaangalia TV na wewe umetoka upo kazini, anajifunza kutoka nje ya ndoa. Biblia inasema kwamba kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kama atakuwa anatumia muda wake mwingi kuweko kwenye TV, kitu ambacho atakuwa anasikiliza hapo, atakuwa anasikiliza ni kwa namna gani anaweza akatoka nje ya ndoa, kwa sababu ndio vitu ambavyo kwa sehemu kubwa kwenye TV vinakuwa vinazungumza. Kunakuwa na mikasa ya hivyo, pengine kwamba mtu yupo kwenye ndoa, mwingine anachepuka kwenye ndoa, yanakuwa kama ni mafundisho, lakini mule ndani hakuna fundisho ambalo linakuwa linakuacha kwenye hatua ile ile. Kila fundisho unaokuwa unalisikiliza, kila kitu unachokuwa unakiona, unachokuwa unakisikia kina mchango mkubwa wa kukujenga. Yaani hivyo ulivyo wewe ni zao la vinavyokuzunguka. Sasa nataka nizungumzie kwa TV kwamba ni kiasi gani TV imehusika kuharibu wanawake wengi wanaoshinda manyumbani au kuharibu familia kwa kipande kikubwa, familia ambazo zinashinda manyumbani. Jambo lingine hilo ni jambo la kwanza kwamba anajifunza kutoka nje ya ndoa. Mke wako atakuwa na shauku sana kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo kujua kutokujua, kwa sababu ni vitu ambavyo wamevikuta kwenye filamu, vinazungumzwa sana kwenye filamu. Jambo la pili, tamaa ya mali na maisha ya juu au maisha ya ukwasi ambayo hayaonyeshwi njia kwamba vinapatikanaje. Tamthilia nyingi hawaigizi kwenye mazingira ambayo yanakuwa ni ya hovyo. Unakuta pengine tunaonekana mtu labda ana mali nyingi, lakini vile anavyozitumia vizuri au anavyozitumia vibaya, lakini hawaonyeshi kwamba hizo mali nyingi au nyumba nzuri inapatikanaje. Sasa unakuta mtu anaingia kwenye tamaa ya kuanza kutamani maisha ya mwigizaji fulani, kutamani maisha ya watu fulani, na kwa sehemu kubwa maisha ambayo wanakuwa wanayaigiza sio maisha yao halisi. Mara nyingi nyumba wanazokuwa wanazitumia waigizaji sizo nyumba ambazo wanaishi kwa maisha yao ya halisia. Sasa wanafanyaje pale? Wanaharibu ufahamu wa mtu ambaye anakuwa anasikiliza hizo filamu. Unakuta mtu anasikiliza filamu ambazo pengine anaweza kuona kwamba maisha ndo haya, hawa ndo wanaishi maisha, lakini kiuhalisia maisha sio yale. Maisha ni vile wewe ulivyo na kutafuta kujitoa hapo ulipo. Kwa wanakuwa wanaonesha pengine kuishi maisha mazuri, maisha ya ukwasi, lakini hawaonyeshi njia kwamba unawezaje kufika hapo, unawezaje kuishi hivyo, unawezaje kuwa hivyo. Hiyo ni moja ya tatizo kubwa ambalo mkeo analikuta kwenye filamu, na ndio maana kwenye ndoa yako kunakosa maelewano mazuri. Anakuona wewe ni tofauti na wanaume wengine, anakuona wewe una maisha duni, maisha ya hovyo. Ni kwa sababu kuna watu wanawaona wana maisha mazuri kuliko wewe ambaye pengine unakuwa umeenda kuhangaika au kupambana huko na kule kuhakikisha familia yako inapata chochote. Lakini pia madhara mengine yanayotokana na kuangalia filamu yanamfanya mtu awe na namna ya kuto kujiweza kimaisha. Yaani filamu zinahusika sana kufanya akili ya mtu ilale. Mtu anayeangalia sana filamu anakuwa hana uwezo mzuri wa kufikiri zaidi ya kawaida. Anakuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kufikiri mambo yanaposhindikana kwamba nini afanye, kwa sababu muda mwingi akili yake nyingi inachukuliwa. Yaani filamu zinachukua kipande kikubwa cha akili ya mtu, kipande kikubwa cha ufahamu wa mtu, filamu zinabeba. Sasa huyu mtu anayeangalia filamu muda mwingi au muda wote ni mtu ambaye anakuwa hana uwezo mzuri wa kufikiri vizuri.
Hana uwezo wa kufikiri vizuri, hana uwezo wa kufikiri sawasawa. Kwa hiyo filamu inachukua muda mwingi wa mtu kufikiri, na ndio maana ukiangalia watu wanaoangalia sana filamu wanakuwa hawawezi kufanya kitu chochote, hawezi kufanya biashara, hawezi kufanya kazi, hawezi kulima, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina fulani ya maisha ameona, kuna watu wanafanikiwa bila kutumia nguvu kubwa, kuna watu wanaishi vizuri bila kutumia nguvu kubwa, lakini ni kwamba kwenye filamu wanaonesha aina ya maisha, mtu anaishi maisha ambayo haonyeshi kwamba amefikaje kwenye hatua, imekuwa kwaje, imekuwa hivyo alivyo. Lakini pia ziko changamoto ambazo huwa hawazionyeshi. Sasa mtu wa namna hiyo akiishi hivyo, ndio maana hata akienda kufanya biashara hawezi kuweza. Kwa nini? Kwa sababu anataka mambo yakae kwa namna nyepesi au yafanikiwe kwa namna rahisi. Kwa hiyo ukiacha TV nyumbani kwako, tafsiri yake ni kwamba umeacha mshauri nyumbani ambaye anamharibu kila uchao mkeo. Na ndio maana mkeo unakuta kabla kumuoa alikuwa tu vizuri, siku zinapokwenda anazidi kubadilika. Unasema anabadilika wapi? Kwa nini mbona anakuwa na tabia hizi? Mbona ni mtu ambaye anashinda nyumbani? Kumbe wewe umenunua mshauri umemweka nyumbani. Umenunua mshauri umemweka nyumbani. Na ndio maana kwa sehemu kubwa wanaoangalia sana video inafika mahali kwenye nyumba zao wanapanda maua. Niseme tu kwamba kwa maisha yetu wa Tanzania hatujafika level ya kupanda maua nyumbani. Yaani hatuna maisha ya kupanda maua nyumbani. Vyovyote ulivyo, uwe una fedha, umejenga nyumba nzuri, umepanga, lakini hatujafika level ya kupanda maua nyumbani. Badala yake ungepanda mboga mboga hapo nyumbani. Ungepanda mboga wakati wenzio wanakuwa na maua yanakuwa yanachanua, wewe ungekuwa mboga zako zingekuwa zinastawi, unapata namna, unapata pengine mboga hapo, unapata pengine wepesi fulani hapo. Sasa kwa sababu ya maisha ya kutazama sana filamu na kuanza kutamani kuishi maisha ambayo sio asili yetu kimsingi, unaanza kupanda maua nyumbani kabisa. Una akili timamu, umepanda maua nyumbani na unafahamu kwamba kuna wakati fulani na malalamiko tu mengi kwamba mume wako anakuachia pesa ya mboga inakuwa haitoshi. Wakati fulani unaona kabisa maisha yanakuwa pengine yanakuwa yanasuasua hapo nyumbani. Wakati fulani unakuta pengine amekosa pesa ya mboga, wewe unaenda unapanda maua nyumbani. Ungepanda hapo nyumbani, ungepanda mboga, ungepanda mboga. Sasa ni lugha ngumu sana kueleweka kwa wanaoangalia filamu, kwa sababu wao wanatamani kupanda maua, kwa sababu kwenye filamu ndivyo vitu ambavyo wameviona. Wazungu wameona wanafanya hivyo, lakini sisi hatujafika kwenye level ya kupanda maua. Unaweza ukasema mimi mbona najiweza, uchumi wangu uko vizuri, maisha yangu yako safi, kwa hiyo mi nikipanda na maua sioni kama kuna shida yoyote. Hapana. Nakumbuka wakati fulani ile tarehe 29 baada ya zile vurugu kutokea, waliwekwa watu ndani. Watu wengi walianza kulalamika maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya kuto kufanya kazi kwa siku kadhaa. Tafsiri yake ni kwamba ni watu ambao tunaishi maisha ambayo hayakizi kimsingi. Uwe na fedha vyovyote, lakini jua hiyo fedha haitoshi. Hata kama unapata laki kwa siku, hiyo pesa haitoshi. Ukitaka kujua haitoshi ni kwamba itokee pengine umepata dharura yoyote, ndipo utakapokuja kuona kwamba kumbe kulikuwa na sababu ya kufanya kitu kingine kwa uzuri na kwa ubora. Nimeona nije kwa haya machache nijaribu kuzungumza vile ambavyo umeacha adui mbaya ndani mwako. Umeacha nyoka, umefuga nyoka mbaya ndani mwako. Umefuga bonge la joka ndani mwako bila wewe kujua, na umelifuata, umelinunua kwa gharama zako, pengine kama ni kingamuzi nacho nakilipia kila mwezi, ili hilo joka liendelee kutafuna wanao, ili hilo joka liendelee kutafuna mkeo, na linamtafuna sio kidogo. Mke wako anakuona wewe hautoshi, anakuona wewe hauna mahaba, anakuona wewe sio type yake, sio level zake, hujui kukea. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameona kwenye filamu wanakea. Kuna watu wameona kwenye filamu wanatoa fedha. Kuna watu wameona kwenye filamu wanajua kubembeleza. Sasa umefuga joka liko ndani. Kimsingi ni kwamba TV itamfanya mkeo akuone wewe ni kitu cha hovyo. Itamfanya mkeo akuone wewe ni mtu usiyefaa. Sasa ushauri wangu ni nini? Kwamba badala yake ungelimtengenezea mazingira, na ndio maana watu wanaangalia sana TV hata ndani kufanya usafi inakuwaga ni kwa juu juu sana. Yaani anataka tu afanye haraka haraka akaangalie TV, kama ni chai apike haraka haraka akaangalie TV, kama ni pengine. Na ndio maana unakuta pengine mara nyingi sana wanaoangalia sana TV hata kitanda chumbani huwa wabadilishi. Yaani kama kilikaa kuelekea mashariki kinabaki kuelekea mashariki hivyo hivyo. Hakuna hata siku moja atapata wazo kwamba hebu ngoja leo humu ndani nibadilishe mazingira, kitanda wa mwiki angalie huku. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ya muda mwingi akili yake kubwa inachukuliwa kwenye filamu. Anaangalia filamu. Filamu kazi yake ni kulaza akili. Filamu kazi yake ni kukutazamisha maisha ya fahari ambayo wewe kimsingi huwezi kuja kuyaishi. Na hata kama unataka kuja kuyaishi, ni vizuri ungeambiwa njia na kanuni kwamba ili uweze kufika hapo, upate nyumba nzuri kiwango hicho, nini ukafanye, muda wako mwingi utumie kufanya nini.
Sijawahi kuona mtu ambaye anakaa kwenye filamu muda wote, yeye ndiye akawa sababu ya mambo mazuri kutokea kwenye familia. Kwa sehemu kubwa watu wengi wanafanyiwa, ikijengwa nyumba anakuwa amejenga ni mume wake. Kama ni mwanaume anakaa sana nyumbani, ikijengwa nyumba anakuwa amejenga ni mke wake. Nini? Hakuna mtu aliyekuwa na hatua kubwa kwa kukaa kwenye filamu muda mwingi, muda wote. Sasa wako akina mama leo wanakaa kwenye filamu, wako watoto leo wanakaa kwenye magemu muda wote. Fika mahali mtoto shuleni haelewi kitu nini, kumbe wewe mzazi ndiye ambaye umefuga joka kubwa, umeliweka ndani. Hilo ni joka kubwa. Kwa nakushauri, kuliko uweke TV ndani, ungeweka mazingira ambayo watawafanya watoto wao wanakuwa busy. Wapandie hata mboga mboga hapo nyumbani. Wewe wanashinda wanachota maji kumwagilia hizo mboga, wewe wanashinda wanapalilia hizo mboga. Iko siku zitakuja kukufaa, hata kama pengine unaona sio mtumiaji wa mboga za majani. Fanya kitu kitakachozalisha ili kesho na kesho kutwa umepandia watoto wako kitu ambacho kitakuja kuwafaa. Neema ya Bwana wetu Kristo Yesu iwe pamoja nasi sote. Amen.